Wa Mungu hawayuni. Kwa hiyo kama nchi tumefikia mahali mtu akitaka kupewa ajira ni lazima apigie magoti kiongozi, ili ndo hapo sasa Mtanzania apate haki yake, si ndio? Unajua Samia na serikali yako mmetufanya sisi kama sehemu zenu za siri, yaani muda wowote mnaweza kutuchezea vile mtakavyo. Ndiyo, kwa sababu pumbu na vinembe ni mali ya mtu binafsi. Sasa muda wowote ukijisikia kwamba unawashwa au you have a problem, unaweza ukaingia chumbani ukaanza kushikashika pumbu zako, unaweza ukaingia chumbani ukaanza kushikashika kinembe chako. Why? Kwa sababu unakimiliki. Ila nyie serikali ya CCM hamtumiliki sisi wananchi, nyie ni wafanyakazi wetu. Yaani kiongozi umekaa mbele ya umati, umejifanya umekwenda kusikiliza shida za wananchi wako ili tukupongeze kwamba ni kiongozi mzuri, si ndio Mwigulu? Eh? Umekalisha pumbu zako, baba mzima wa familia, Baba Esther, umekaa kabisa pale proud of yourself. Kiongozi unapigiwa magoti na mwanamume mwenzio anakuomba ajira, usivyokuwa hata naibu, eti mpe ajira alipe kama wengine. Kwa hiyo pale umejiona umefanya uongozi safi kabisa, yaani pale unajiona umefanya kitu kizuri kama kiongozi and you're proud of yourself. Alafu akitokea mwananchi akisema mnakosea, mnavyofanya sio sawa, mtahakikisha mwananchi mnamtafuta, mnamuua, mnampa kesi ya uhaini au mnamfanya chochote mnachojisikia nyinyi, ili mradi tu muendelee kutufanya mnavyotaka kutufanya, ili mradi muendelee kutuingilia mbele na nyuma, kulia na kushoto, kwa sababu mnataka kuimaliza hii nchi. Mkishaimaliza, kwa sababu mmeshajijenga nyie, muende huko mji wako. Nawaambia hivi, Mungu sio baba yenu. Bado hivi, bado hivi, kitambo kidogo tu, mwisho wenu unakuja. Nina mengi ya kuzungumza, lakini acha niliache ile la Mwigulu kwanza. Gerson Msigwa, si unaitwa Gerson Msigwa Dirishoni, ujumbe wako unafuata. Watu wa Mungu, mimi nawapenda sana. Stay safe and bye for now. For now.